Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. So this is me, sahii ni saa 9 almost saa 10 usiku. Yeah. So I had to record this video at least msikose content ya kuwatch hapo YouTube, yeah. So hiyo as you know tunaelekea is it 12K, 13K subscribers. Oh shit. Nimekuwa busy hadi nasahau kama tunaelekea 13K subscribers. So guys, I thank you so much and I do appreciate so much. Personally, siwezi sema ni nguvu zangu. Guys, you have been big support to kwangu na nawapenda sana. So guys, I just want us to talk about some few comedians, yeah. Nataka tuongelee comedians kiasi, alafu mniambie how do you see their progress. Wa kwanza ni Steve Mweusi, wa pili ni Clam Vevo, wa tatu ni hiyo anajiita nani, Asma, mtoto Asma ama ni Asma, Asma Comedians ama Asma Films, whatever. Alafu kuna baba Joan, yeah, Baba Joan Ndaro. Ndaro pia tunaweza muongeza kwa hiyo list. Sidhani kama kuna mwingine. No, Kicheche. Okay, tukipata time tutamwongelea pia yeye kwa hiyo list. So guys, so there was this tough competition ambayo Clam Vevo akifungua YouTube channel yake, Steve Mweusi was almost 1 million subscribers there. Yeah, I guess so. Na saa hii as we are talking, Clam Vevo amepita Steve Mweusi na subscribers na mbali sana. So guys, what do you think helped Clam Vevo kupita Steve Mweusi kwa subscribers? So nadhani ni kwa sababu gani Clam Vevo alipita Steve Mweusi kwa subscribers? Kwa sababu ukiangalia Clam Vevo alianza nyuma ya Steve Mweusi, but sasa hii Clam Vevo ako mbele. Am I lying? No, I'm not lying. Those are the facts. Those are the statistics that are there, yeah. Hivyo ndo ndivyo kuko yani. Sasa hii Clam Vevo ako na 2 million subscribers. Steve Mweusi ako na 1 million subscribers. Okay, Steve Mweusi na yeye ametoa film yake. Is it a film or a video? Yeah. It's kind of a video, so kind of a movie. Inajiita sijui nini, Memkwa School. Yeah, I guess Memkwa School. Na iko na almost 1 million subscribers. The last time I checked niliona iko almost 1 million followers, I mean, views, I mean. So the video is doing well, but he is not consistent. That guy is very stupid. Yeah, I'm sorry to abuse him, but huyu jamaa ni kind of ignorant. Huyu jamaa angekuwa hiyo Memkwa School anaachilia kila siku kila siku kila siku, ama after every 2 days, after every 2 days, angekuwa mbali sana. Shida yake ni kukuwa ignorant na kujiona alishaomoka, of which ni sawa, ameomoka is so much mm-hmm. Okay, anaweza kuwa yeye ni tajiri, ni sawa, ameomoka, whatever, whatever the matter, whatever the fact, ameomoka si mbaya, si ndio? Yeah, na hiyo ni siri yake. But when it comes to content creation, my friends, it needs consistency. Hata mimi kuna siku zenye nikikosa kupost kitu I feel like guilt, yani nasikia yani nikaa najihukumu, ushaona? So that's how Steve Mweusi should feel. Okay, Clam Vevo na yeye pia ako na content, yeah, kama sahii anaposta hiyo movie yao mpya, sijui inajiita The Big Boss, ni Big Boss ama The Big Boss whatever, ama ni whatever, yeah. Sasa hiyo Big Boss nayo pia anaachilia after 3 days, 4 days. Huu ndo mwingine shida ya kuomoka, shida ya kumake it in na content creation ndo hii. Unakuja unakuwa ignorant, unaona there is no need of posting daily, unaona? Although it needs a, you need to give your videos sometimes at least gain views, the real views. Yeah. Sasa at least mi siwezi laumu sana Clam Vevo kwa sababu yeye anacheza part yake, ana grow subscribers wake. How about Steve Mweusi? Steve Mweusi hata pesa ya views zenye ako nao saa hii alishakula kitambo. So saa hii Steve Mweusi is not that rich if I compare him to Clam Vevo. Clam Vevo, okay, he's doing expensive contents, analipa watu, but for me Clam Vevo is doing well, yeah. Sijui kama nyinyi mnaona the way you are looking at these things to the perspective zenye naangalia juu. Tell me, Clam Vevo anafanya content ngumu, si ndio? Yeah, ni ngumu. Kuna ile pasua kichwa kule na kuna hii, zote zinafanyiwa town, watu wanalipwa. But beside kulipa watu, mie naona bado is great, yeah. Akona subscribers wengi and subscribers are the most interesting part of content creation in YouTube mostly. Mimi personally I love subscribers more than views. Yeah. Yani okay, views ndo wanalipa, but unaona subscribers mwanzo wakigrow, at least unaona my account is growing. Like kama mimi sasa naona naelekea 13K subscribers. I just feel proud of myself. Yani najiona nimefanya kazi. The next comedian ni Ndaro. Ndaro pia ni mcheshi. Yeah, sote tunajua Ndaro ni mcheshi na ametoa some collabos na Steve Mweusi, akatoa zake mwenyewe, ameimba pia, ni mwimbaji. So unaona. Yeah, Ndaro pia hayuko consistent hivyo, but at least yeye anajaribu. Saa zingine anatoa nyimbo akiona kumetulia sana. Mwingine ni Baba Joan. Baba Joan, congratulations to you. At least ulifika 1 million subscribers and you are heading, unaelekea mbali sana. Yeah. May God bless you. May God open for you your ways. May God always be with you and may your content be flourish with views. Wapi wa mwisho, I think no mwisho huyu. Yeah. Ilikuwa ni Mama Asma, sijui ile Asma Films ile yenye iko na ile movie ya Dunia. Hmm? Kama umewatch movie ya Dunia unaweza nielewa what I'm trying to mean. Like movie ya Dunia iko na mafunzo mengi sana. Okay, I have not watched it, but nikiona vile watu wana comment nini kutoka eti wenye tumetoka movie ya Dunia tukaingia kwa profesa ya anajiita nani huyu? Kijana wetu Kipara Wanaman, yeah. Ama Love Me Again ya Sandra. Tujuane hapa, unaona? So at least I know that that movie is doing okay. Mine is not about which kind of movie una post. Mine is all about growing your subscribers. Maybe as far as your account is growing, I'm good with you, and I'll always appreciate you. Yeah, I think that is the best word to use. Otherwise, guys, for now, for me, I can pick Clam Vevo as my best. Then Steve Mweusi at least kidogo hiyo Memkwa School amejaribu, but anafaa kuachilia. Steve Mweusi, ushauri wangu kwako, achilia, achilia vitu, achilia madude, acha uoga. Shoot, acha uvivu na wache uoga. Achilia content kama content. Kama ni Memkwa School, achilia Memkwa School. Ulianza tu hiyo mama yangu kichaa ukaachia katikati. Sasa hii umeanza Memkwa School umekwama. Shida iko wapi? Ama wanakoroga ndugu yangu, tukupigie matambiko. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda and see you in the next video. Nawapenda sana. Goodbye. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Follow me on TikTok, YouTube and Instagram at Bad Boy Boss Mtoto. Bad Boy Boss Mtoto, yeah. Goodbye. Kwaheri.